Ikiwa unasumbuliwa na ndoto, ndoto inakutesa. Kuna ndoto unaziota na ukiota tu ndoto hizo mambo yako yanaharibika. Mwingine kuna ndoto ambayo inafuatilia maisha yako kila usiku, umekuwa ukipambana na ndoto hiyo. Na mwingine unanisikia ni kama unakuwa kwenye nyakati ngumu, unapitia nyakati ngumu kwenye ndoto, unaona ni kama sauti yako haitoki, unaona ni kama kuna vitu vinakukaba, na ukiamka unaona ulikuwa kwenye mapambano makubwa. Hofu, wasiwasi inaingia kwenye maisha yako. Umekuwa ukisumbuliwa na ndoto, unaota mara nyingi kama uko shule ya msingi, unaota uko shule ambayo uliimaliza zamani, mwingine uko kwenye kijiji ambacho ulishavuka au uko mahali ambapo uliishi zamani. Mwingine unanisikia, umekuwa ukiota ndoto unakimbizwa na ng'ombe, unaota ndoto za nyoka, ndoto za nyoka zimekuwa zikikufuatilia, unaota joka kubwa unapigana nalo, joka linakukimbiza. Mwingine unaota unatumbukizwa kwenye shimo refu, unasema nakuaje hapa? Unapotaka kufika mwisho unaona unashtuka. Mwingine unasindikizwa na kufuatiliwa na maroho ya makaburi, roho za wafu, watu waliokufa zamani. Mwingine unaota ndoto unalishwa vyakula, yani vyakula unalishwa mara kwa mara, unakula vyakula, unakula vyakula. Mwingine unaota ndoto unakutana na viongozi wakubwa, watu wakubwa. Mwingine unaota ndoto za zinaa zimekuwa zikisumbua maisha yako, zimekuwa zikikutesa. Wakati mwingine unaona kama ni hali ya kawaida, unaona mbona nafurahia, mbona ni maisha ya kawaida, lakini katikati ya hizo ndoto kuna ujumbe wa siri na muhimu kwenye maisha yako, ya kwamba kuna vitu vimefungwa kwako. Unayekimbizwa na mbwa, mbwa anakukimbiza. Unaota ndoto mbwa amekung'ata. Unaota ndoto nyoka anakufuatilia anataka kung'ate. Unaota ndoto ni kama uko mahali fulani ambapo viatu vyako vimeibiwa au kiatu chako kimoja kimeibiwa. Umekuwa ukisumbuliwa na hizo ndoto, zimekuwa zikisumbua maisha yako. Mwingine unaota ndoto unaolewa, unaota ndoto uko baharini, unaota ndoto kuna mahali gari limekuacha. Unaota ndoto kama hizo zinasumbua maisha yako. Unasema, mtumishi wa Mungu, ndoto hizi zina maana gani? Ndoto za namna hii kwa asilimia kubwa Mungu anasema na wewe kuna mambo ambayo inatakiwa uyafanyie maombi. Kuna vitu haviko sawa kwenye maisha yako. Kuna mambo ambayo yamezuiliwa kwenye maisha yako. Kuna vitu vimefungwa kwenye maisha yako. Leo nataka niombe pamoja nawe. Yeyote ambaye unasumbuliwa kati ya ndoto tajwa au ndoto zinginezo ambazo zimekuwa zikikusumbua, maombi haya yatakusaidia hizo ndoto zikuachie kabisa. Utakiri usemi huu au maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninaamini katika wewe. Ninaomba uniondolee kila muunganiko wa maagano, kila muunganiko wa nguvu za giza. Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa umeruhusu nijue taarifa hizi. Leo hii niko tayari kutoka kwenye fungo hili, kwenye mlango huu, katika jina la Yesu. Kila mnyororo ambao umeniunganisha ili kuzuia hatua zangu, kuzuia maisha yangu, uniachie kwa jina la Yesu. Nakuombea mahali popote ulipo, hiyo roho chafu ambayo imekaa ndani yako ikuachie sasa, ikuachie sasa. Hiyo roho chafu ya ndoto mbaya, hiyo roho chafu ya mandoto hayo, hayo mandoto yakuachie. Naongea na wewe hapo unaponisikia, kama umefungwa na maagano ya mizimu, umefungwa na maagano ya kale, umefungwa na maagano ya kwenu, umefungwa na maagano ya matambiko, umefungwa na nguvu za giza za kurudisha mahali ulipokuwa, hiyo roho ya kukurudisha mahali ambapo umetoka ikuachie. Hizo ndoto mbaya, toka, toka ndoto mbaya, toka mandoto mabaya, nazifuta kwenye fahamu zako, nazifuta kwenye kumbukumbu zako, nazifuta kwenye maisha yako. Hizo ndoto mbaya zikuachie kuanzia sasa. Hizo ndoto mbaya zikuachie kuanzia sasa. Natamka ufungulivu wako kuanzia sasa. Pokea ufungulivu kuanzia sasa, pokea ufungulivu. Naondosha hilo lango la kuzimu, naondosha hiyo roho chafu ya ndoto mbaya. Toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, toeka ndoto mbaya, toeka lango la ndoto mbaya katika jina la Yesu na kufungua. Baada ya maombi haya, hizo ndoto nazifuta, nazifuta hiyo ndoto ambayo inakupa uchungu, hiyo ndoto ambayo imekuondolea amani, hiyo ndoto ambayo unaipitia, unaota mtu muhimu kwenye maisha yako amekufa, naikemea. Kuna mwingine ukiotaga ndoto zinatimia. Mungu anataka uombe ili isitimie. Mungu anataka uombe ili hayo mabaya yasitokee. Nami nayazuia hayo mabaya yasitokee. Nazuia hicho ulichokiota kisitimie, hicho kibaya ulichokiota kisitimie. Mungu na aviepushe. Tunaepusha, tunabatilisha kila usemi wa ndoto, kila taarifa mbaya kwenye ndoto ambayo imeandaliwa na majeshi ya kuzimu isifanyikiwe kwa jina la Yesu. Naikemea hiyo ndoto mbaya, nakemea hilo jambo lisifanyikiwe, lisitokee. Tunalibatilisha, ninalitengua, naliharibu, nalipinga katika jina la Yesu. Wewe unanisikia, pokea ufungulivu. Hizo ndoto mbaya zisiwe upande wako. Kuanzia sasa pokea amani ya Yesu, pokea utulivu wa Yesu, pokea ufungulivu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na kufungua mahali popote ulipo. Hizo ndoto mbaya zisiwe kwako kuanzia sasa. Uwe huru Uwe huru mbali na kifungo cha mandoto mabaya, na mbali na kifungo cha kuonewa. Pokea amani na wepesi. Pokea ndoto mpya zenye furaha, ndoto mpya zenye kukuvusha, zenye amani katika jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni akutendee mema na akubariki. Ni mimi mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa wa huduma pendwa ya Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Maombi haya ni maombi muhimu kwa ajili yako. Yarudie rudie, yatakusaidia na utasikia hizo ndoto mbaya zinakuachia kabisa. Mungu anakusemesha mambo muhimu, anataka uyafanyie kazi. Omba, haribu, pinga na yaliyo mema yapokee, na utaenda kuona mkono wa Mungu, Mungu akikuvusha kutoka hatua moja au nyingine. Kuna wewe ambaye unaota ndoto, unaokota pesa kuanzia hapa mpaka kule, zimepangana zenye kiwango sawa au kiwango kinabadilika badilika. Kuna kitu muhimu ambacho nahitaji nikusaidie na Mungu atakusaidia. Na kukumbusha, tuna semina ambayo tumeiandaa kwa ajili ya ufungulivu wa vitu kama hivi kuanzia tarehe 13 ya mwezi wa pili hadi tarehe 15 mwezi huu wa pili. Njoo, ni wapi? Dar es Salaam, Mbezi, Malamba Mawili. Funga safari, njoo. Kuna loji ziko karibu, unaweza ukaja na ukafikia hapo. Mungu atakusaidia zaidi na kukufungua, na neema ya Bwana itaongezeka kwenye maisha yako siku hadi siku. Usipange kukosa. Muda ni kuanzia saa 9 jioni mpaka saa 12. Usipange kukosa. Nitaomba na wewe na Mungu atakufungua. Utaenda kuona Mungu akikuimarisha hatua kwa hatua. Mungu akubariki, akutendee mema, uwe na wakati mzuri.